TZ, usisahau kusubscribe.
Hivi naomba kuuliza, si walisema wanaandamana tena tarehe 8 mwezi wa 8? Maandamano ya Sabasaba walisema wameitia nchi hasara, watu wamefungiwa ndani. Maandamano ya nane nane, what happened? Maana nane nane imeendelea, ilifana. Simba Day ndio ilikuwa usiseme, watu walijaa mob. Yaani watu walikuwa wana nafasi ya kutoka wakarandaranda barabarani, lakini watu walitoka wakaenda Simba Day, watu walitoka wakaenda nane nane. Hapo vipi wanaharakati? Mna excuse gani? Ukweli ni kwamba sio kwamba Watanzania eti wanazuiwa kuandamana, sio kwamba Watanzania wanaogopa kuandamana. Watanzania hawataki kuandamana. Na hivi vitu tumewaambia kutoka mwaka jana kuwa Watanzania hawataki maandamano, na mkaambiwa walioanzisha zile chokochoko mliwakodi. Watanzania kwa sababu wanapenda umbea, wengi walikusanyika kuangalia, ila sio kwamba walikuwa wanataka kushiriki, na wote ukweli tunaujua. Lakini nyinyi mnajaribu kutugaslight kila siku, oh, Watanzania wanataka kuandamana. Nane nane ile pale walikuwa wana uwezo ile Simba Day mle wakalipua hivyo vilipuzi vya kuzua taharuki. They didn't do that. Kwa sababu gani? Hawataki. Tafuteni biashara nyingine. Hii biashara ya maandamano Tanzania mtaendelea kupata hasara. Watu hawaitaki. Na sijui kama tapatikana mtu mwingine wa kuambia ukweli. Kama ukina Nuruwazi wanajizolea zao tu maarufu, wanaenjoy vigifti vya TikTok. Wanaharakati wenu wengine wanaenjoy, wanapata toto za bure. Wanaharakati wenu wengine wa kike wanaenjoy, wanapata mabwana huko kwenye hizo platform. Lakini maandamano kama maandamano, never again. Hiyo habari imeisha na haitokuja kuwepo kwenye nchi. Na mtuache tuendelee na maisha yetu. Nenda tena barabarani kwa ajili ya mtu mwingine, subiria siku utakayomuona na yeye kaenda kuonana na rais. Afu ushavunjwa miguu yako.